Amani ya Kristo iwe pamoja nanyi. Niko hapa kukueleza jambo moja la muhimu. Ni mara nyingi nimekuwa nikipita katika website mbalimbali, lakini nikaona hili niliongelee. Ni jambo kubwa sana na limekuwa likileta utata katika Wakristo. Ni kwa habari ya mavazi.
Naomba nisome kitabu cha Mwanzo sura ya 3 kuanzia mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo.
Huyu ni Adam na Hawa. Baada ya kutenda dhambi, wakajiona wako uchi, wakachukua majani ya mtini, wakashona nguo. Nguo za kwanza za mwanadamu kuzivaa ni za kwao walizojishona kwa mtini.
Tukisoma Mwanzo hiyo hiyo sura ya 3 mstari wa 21, Biblia inasema Bwana Mungu akawafanyia Adam na mkewe mavazi ya ngozi
akawavika. Bwana Mungu alipofanyia mavazi ya ngozi kuwavika, maanake aliyapiga chini yale mavazi ya majani kwa sababu aliona yafai. Kwa nini aliyapiga chini? Maanake mwanadamu alipotenda dhambi alijiona yuko uchi, na kujiona yuko uchi akajivika mavazi ya majani. Na mavazi ya majani, kumbuka, majani yanakauka, yakikauka mwanadamu anabaki uchi. Kwa hiyo Mungu akatumia hekima akampa Adamu mavazi ya ngozi, kwa sababu mwanadamu alikosa hata akili ya kujivisha. Kitendo cha Mungu kumpa mwanadamu mavazi ya ngozi na kumvisha, tayari ameua ule uhuru wa mwanadamu kujivisha mwenyewe. Kwa mwanadamu hawezi kujivisha in short, maana alijivisha akashindwa kujivisha mavazi ya majani ambayo yananyauka yanamwacha uchi. Lakini watu wa sasa hivi wanasema Mungu anaangalia moyo, akati ile Mungu alishaua ile uhuru wa mwanadamu kujivisha mwenyewe, ndio maana akamfanyizia yeye mwenyewe mwanadamu mavazi ya ngozi. Kuna sehemu nyingine anamwambia Musa, unapoingia vaa nguo fulani, vaa suruali ili nisione utupu wako. Maana Mungu anampangia mwanadamu kumvisha. Kwa nini? Alishaua ile mamlaka ya kujivisha. Ndio huyo Mungu anaongea kwa habari ya mavazi. Mwanamke usivae mavazi yampasayo mwanaume, na mwanaume usivae mavazi yampasayo mwanamke. Kizazi cha sasa hivi kinavaa ovyo sana sana sana, na ukiwagusa katika mavazi yao wanakimbilia katika maandiko, wanasema Mungu anaangalia roho na Mungu haangalii mavazi. Swali moja ambalo huwa napenda sana kuuliza watu, kama Mungu anaangalia roho na angalii mwili, swali, je, ukienda kuzini kinachozini ni mwili au roho? Kwa nini iwe ni dhambi? Na kinachoiba ni mwili, roho, kwa nini iwe dhambi? Sikiliza, kitu chochote kinaanzia katika ulimwengu wa roho na udhihirisho wake ni katika ulimwengu wa mwili. Ukimwona mtu amezini katika mwili, ile dhambi ilianzia rohoni. Vile vile ukimwona mtu ameiba, lazima alianza kufanya kwa mawazo. Mawazo katika ulimwengu wa roho, aliwaza nitaibaje ibaje, nitafanya nini. Vile vile hata mtu before hajavaa ameanza kuvaa katika roho. Amevaa, yule mtu wake wa ndani ameshamvisha ile nguo. Kuna muda kabisa ukifikiria kuvaa nguo unaona ile nguo lakini hapana, ile rangi mimi sijaipenda, hebu niangalie nguo nyingine. Before sijavaa. Unakuwaje unapataje nguvu ya kuvaa kimini na unakaa una relax, unasema eti Mungu ananiangalia moyo? Unajidanganya mwenyewe, unajidanganya. Pole. Cha kwanza kabisa, mwanadamu ana uhuru wa kuvaa. Mungu alishaua huo uhuru wa kuvaa tokea mwanzo, na ndio maana Mungu anapiga kelele sana, na hata sasa hata nyamaza, atatumia watumishi mbalimbali, lakini mtawadharau. Mwanamke usivae mavazi yampasayo mwanaume, mwanaume usivae vazi la mwanamke. Kwa mfano sasa hivi imezuka wanawake wanavaa suruali. Suruali ni vazi la kiume. Mungu alimwambia Musa, tengeneza suruali uvae kwa ndani wakati unapovuka katika daraja pale, katika daraja manake kulikuwa ni ndani hekalu pale, akamwambia sitaki kuona utupu wako. Mungu akamwambia mwanaume avae suruali, avalie tena kwa ndani ya lile kanzu ambalo alikuwa anavaa. Kwa hiyo wewe mdada ambaye unavaa suruali, suruali cha kwanza ni vazi la kiume. Paulo anakwambia maumbile yenyewe hayawafundishi, maumbile hayawafundishi. Suruali imetoka ikufundishe, kuna sehemu cha zipu.
Mwanaume akibanwa na haja ndogo anaenda anakojoa. Wewe mwanamke unavaa suruali na kile kizipu kwako cha kazi wa Mungu. Usijidanganye, kuzimu ya moto ipo. Kwa hiyo umetakiwa utubu, uache kuvaa mavazi ya ajabu. Kama mavazi huwezi kuvaa mbele ya baba yako, kimini huwezi vaa mbele ya baba yako, mbele ya mama yako. Kumbuka Mungu ni kama baba yako. Suruali ya jinsi kama huwezi kuingia nayo bungeni, basi hata mbele za Mungu jitahidi umpe heshima kuliko wanadamu unavyowapa. Ukiweza kuingia nayo bungeni, kuingia nayo katika sehemu, kwa Mungu pia hauwezi.
Basi.
Kwa hiyo kwa Mungu tuvae mavazi ya heshima. Kwa Mungu tuvae mavazi ya heshima. Mungu anapenda tuvae mavazi ya heshima, tupendeze. Kwa sababu gani? Akili ya mwanadamu tokea mwanzo alipotenda dhambi, dhambi ilimfanya awe uchi na kuvaa hakuweza. Alivaa mavazi ya majani. Mavazi ya majani, ndio maana Mungu akaona huyu bado haya majani ikikauka anabaki uchi. Kwa hiyo inabidi nimfanyizie mavazi ya ngozi. Kwa hiyo mwanadamu hawezi kujivalisha tokea mwanzo. Ndio maana wewe unayevaa huwezi kuvaa vizuri bila mwongozo wa Roho wa Mungu. Watu wa kidunia kwa sababu waongozwi na Roho wa Mungu wanavaa uchi kwa sababu ndo asili ya dhambi ilipotokea. Kwa hiyo sishangai kuona wanavaa uchi. Sasa wachungaji, tusipokee watu makanisani ambao wanavaa uchi. Sisi tukiwa kama watumishi wa Mungu ni lazima tuwe na moyo wa Kristo, tujaribu kuambia ukweli, tuambie wavae vizuri, wavae mavazi yampasayo Kristo. Maana Ukristo sio jina, Ukristo ni badiliko la tabia. Mtu lazima uvae, uonekane muonekano wako, kuanzia muonekano yani uwe kielelezo kwa wengine, uwepo ni kielelezo kwa watu wengine kama Timotheo anavyoambiwa. Sasa na hata pia mimi naona hii haipo sawa. Mtumishi wa Mungu unanyoa denge katika kichwa, unakuwa kama muuni. Hapana, muonekano, wewe ni kioo cha jamii. Kristo ametakiwa aonekane kwako, watu wakufuate wewe. Kwa hiyo lazima uvae vizuri, uonekane vizuri. Mungu akubariki sana wewe ambaye unanisikiliza. Share post hii na kwa wengine waweze kujua ukweli.